Tuongelee misiba. Unajua bwana, kuna misiba ya kitajiri na misiba ya kawaida ya familia zetu za uchumi wa kati. Kuna misiba unakwenda mpaka unaenjoy yani eh. Umefika tu unakuta kwanza watoto wa marehemu wamekula suti nyeusi, wamekula miwani, wamekula leso. Yani wao hawalii. Wanachofanya wanafanya hivyo, ukimwambia pole, anasema "Dad is in heaven." Anafanya hivi tu, anafanya hivi tu. Wewe sasa uliachiwa baiskeli Phoenix unavyolia. Yaani unatamani sasa nawe uzikwe na mzee, maana yake mzee hajaacha chochote. Alafu kwenye misiba ya kishua unakuta wamekuja ndugu watatu tu, kaja mama mdogo Margaret, alafu amekuja Auntie Leila, alafu amekuja na mme wake labda anaitwa Philemon. Watatu tu wamekuja kumaliza matatizo yote. Vipi? Jeneza tutatoa sisi, jeneza la marehemu, tutaenda kushughulikia Muhimbili, tutaenda kuzika, leteni kosta nne, kila kitu kila kitu. Wasomi unamsikia mme wake yule dokta yule. Sasa sisi kwenye misiba yetu anakuja mjomba kwanza, picha linaanza, anakuja mjomba anaitwa mjomba Twaa huyo. Huyo mjomba Twaa akija akishika tu kwanza karatasi hivi, anaanza na maharage. E, nini menyu, tunaanza na maharage, afu tutashika shika kidogo, baadaye maandazi na chai. Yaani watu wanakuja ndugu kama 60. Piga mahesabu, piga mahesabu, inapatikana laki. Ah, huo ukoo ama rafiki yangu, huo sio ukoo, kwa sababu kwenye misiba lazima kuna ndugu fulani wa kumaliza, sio ndugu wa matatizo tena, ndugu wa kumaliza. Kuna vichwa ukiviona tu unajua hiki kinakuja kumaliza. Hasa mjomba Twaa huyo kaja na Probox, anaendesha Probox, fikiria. Au kama misiba ya Kingoni, yani misiba ya Kingoni ndio inaboa kweli. Wangoni wao kazi kuimba tu na kulewa, mdala hanu ugimbi hanu. Yani Mngoni anavaa pensi nyeupe, shati jeupe na usinga, yani hao kazi yao kucheza tu. Yani misiba ya Kingoni huwezi kula na Wangoni, yani Wangoni wenyewe yani wachache sana, yani lile kabila yani wao ni mdala hanu ugimbi hanu, basi wamemaliza. Mngoni mpe hela ataleta, sio mwanamke. Kuna misiba kwa misiba ya Kichaga eh? Yani ukienda kwa Wachaga unakuta buffet unaanza kwanza unanawa, kuna toothpick, kuna pilipili aina zote. Ukitoka hapo kuna uma, kuna kijiko, alafu kijiko kimeunganishwa na tishu. Eh? Yaani misiba ya Kichaga huku kuna maombolezo, kuna nyimbo fulani speaker za Kenwood zinapiga au JBL. Yaani mambo yanakwenda, yani yanakwenda. Gari lishakuja pale la kupeleka mwili, bonge la gari lile na vioo nini. Ukienda kule ndani watu unakuta wanaangalia TV. Vipi, hatunaenda kuzika saa 10. Yaani misiba yetu sasa sisi ya Kiswahili, kwanza huyo mjomba anakuja mjomba Sele huyo mjomba Sele ndo anakaa kwenye buffet. Kwanza anakuwekea chakula kidogo kama kafa yeye. Picha linavyoanza. Mpaka mjomba ongeza. Wewe toka toka mtoto nani? Toka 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 toka. Chakula chenyewe watu wote wanatakiwa wale washibe wote hawa. Alafu kwenye misiba pia, misiba yetu Uswahilini, mkipiga bajeti ya kilo 200 wekeni kilo 300. Kuna masela sijui anatokaga wapi. Yaani kama misiba mago.